Kwenye somo letu ama mfululizo, tunaenda katika mfululizo wa somo letu ambalo linasema kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake tu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Kwa mtu kufanya nini? Kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Hiyo ni volume 6. Nafikiri ni volume 6. So tuendelee. Tuliachia mahali pa First Corinthians. Tuliachia First Corinthians chapter 1:17. Inasema nini? Inasema maana Kristo hakunituma ili nipatise, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Haleluya. Na hiyo hiyo First Corinthians chapter 2 1 mpaka 2 inasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuwa kwenu. Hiyo ni First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 2:1 hadi 2. Paulo anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuwa kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Unaona? Sikuja, anasema sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno, wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Kristo, ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Haleluya. Unasikia anasema naye amefanya nini?
Amesulubiwa.
Amesulubiwa. Yaani Petero anafanya nini? Nini ya Paulo aachi kuzungumza mateso na ufufuo wake. Injili yake imejikita mahala pale zaidi. So Paulo hakuwa kama mnenaji mleta hamasa. Haleluya. Paulo hakuwa kama mnenaji mleta hamasa ama wale wanaitwa motivation speaker. Haleluya. Kuna wale wanaitwa motivation speaker. Yeye unenaji wake ulikuwa ni katika kudhihirisha ama kuthibitisha, kuonesha Roho ambaye ndiye uwezo. Haleluya. Ama uweza. Kazi ya Paulo katika kunena kwake ama katika unenaji wake ilikuwa ni kudhihirisha ama kuthibitisha, kuonesha Roho ambaye ndiye uweza, na katika ile hali ya demonstration, katika demonstration yake alieleza kuhusu Roho Mtakatifu, alieleza kuhusu ahadi ya uzima katika ufufuo wa Kristo. Maana tumepokea ahadi ya uzima katika ufufuo wake Kristo, the Spirit, ambaye ndiye the power. So Paulo ametunza sana hayo maneno. Alihubiri na kufundisha injili iletayo wokovu. Paulo alitunza sana maneno yake na akahubiri kuhusu kuhubiri na kufundisha injili iletayo wokovu. Haleluya. Paulo alifundisha injili iletayo wokovu. Maana yeye ni katika kuonyesha, yani alikuwa anaonyesha na kudhihirisha na kuthibitisha Roho Mtakatifu ambaye ndiye uweza mbele ya mashahidi wengi. Haleluya. Alitoa ushuhuda wake, aliachilia ushahidi wake katika mioyo ya watu wapate kupokea wokovu wale ambao hawajapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukisoma First Corinthians chapter 2 4 to 5, Wakorintho wa kwanza 2:4 mpaka 5 inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu, neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Haleluya.
Amen.
Nafikiri nilizungumzia somo lililopita kwamba Paulo hakutumia maneno ya kushawishi watu. Nafikiri hata nilikuzia sana nikasema unakuta watu wanaweka crusade, alafu wanaleta vijana hapo wanaruka ruka hapo, unasikia muimbaji fulani maarufu atakuja sijui nini, yani wanashawishi watu ili watu wakuje katika crusade ama katika open air. Haleluya.
Amen.
Lakini Paulo maandiko yanasemaje? Na neno langu la kuhubiri kwangu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi ama yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho Na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hapa kuna fundisho la ajabu sana, yaani kuna mambo ya ajabu, na nimefurahia kile ambacho mtume anasema. Nataka unielewe vizuri. Nataka kumsikiza Paulo. Utatukonektia hiyo. Na utatukonektia hiyo, alafu utatuakishia hii taa hii ya juu. Nataka niseme polepole haya maneno ya Paulo. Na nafikiri somo ambalo limepita nilirudia sana kusema kwamba Paulo hakutumia maneno matamu ya kuwashawishi watu ndio waamini. Yeye alijikita katika mateso mpaka ufufuo wa Kristo. Hakujikita kwa kushawishi watu, mbwembwe mbwembwe, sijui nini.